Hatari kabisa bana sana. Nafikiri hiyo ndio the whole idea behind Vimba, na video ilitoka sana vizuri.
Yeah.
Wakati mnaenda kufanya video na kina Wash na team nzima kabisa bana ya Usagara Records, matayarisho waga vipi?
Yeah.
Sababu I see most of the videos ambazo unafanya either ni wewe na ule Vixen ambaye yuko pale. Waga una watu wengi sana kwenye video. Zile chache ambazo nimewatch, maybe kuna zingine ambazo kuna entourage kubwa na nini.
Yeah.
Matayarisho wa vipi? Na hii ndio direction ambayo unachukua. Ngoma zako ziko very intimate kama hii ya Vimba, very very intimate, so sometime inaweza hitaji tu mtu mmoja ndio ile message itoke vizuri kwa urahisi.
Yeah. Na pia sasa tunarudi kwenye storyline ya song.
Yeah.
Nyimbo inatakaje? Cha kwanza mimi ndo niliandika nyimbo na story kabisa, najua nazungumzia yake. Sometimes tunaweza kuweka watu kama kujazia tu, lakini unaona haina haja. Yani ni hata kama wakikua ni haina haja. Lakini kuna nyimbo ambazo ukisikiza mwenyewe na madubana ndani tukiasikizaga tunasema tunahitaji watu sio chini ya 100. Unajua? Yani tunahitaji watu wakae kwenye video, unajua?
Wakae kwenye video. Yeah.
Yani hiyo ni ile unaangalia ni kwamba nyimbo inahitaji hicho kitu.
Oh,
Tusifanye tu kitu kwa sababu tunaona video ya msanii fulani na watu watatu wanne.
yeah.
Lakini video yangu mimi nikiangalia kumbe tukiwa watu wawili ni short tu, tukipiga engo fulani, tukiweka kitu fulani ndani video ni kali.
Yeah.
By the way ukiangalia video haikuboi na unaielewa nini, so ni kitu kama hicho.
Yes, true story, yeah.
Ubunifu pia unahitajika.
Kujua storyline, ngoma inasemaje, script inasemaje, script inakujaje, ni akili ya director tuseme ni Wash na do, ama mnachangia kila mtu anasema hapa naona kama ukivaa hivi, kama tukichukua hii location, hii shot.
Storyline, nyimbo inatakaje? Yeah.
Kuna madirector wengi ambao wataenda kwenye location 2 days before ama 1 day before, so ile siku ya kushoot ataenda tu wajue mimi nachukua hii shot hii na hii na hii, hapa tumemalizana nayo, tunaenda location nyingine.
Story au script katika nyimbo, mara kwanza, cha kwanza kabisa director anavyompea nyimbo, yeye ataisikiza, atakupa story yake na atahitaji na wewe umpe story yako.
Yeah,
So mimi yeye ataniambia 1 2 3, wewe story yako iko aje?
true story.
So tunakaaga chini yani, okay, mimi nilivyoandika hii nyimbo feeling yangu ilikopo 1 2 3, nilikuwa nawaza kitu kaa hichi.
Yeah.
Yani so nampea sasa, kwa sababu mimi ndo useme mimi ndo mtengenezaji wa story, kwa sababu mimi ndo mwenye nyimbo. Kwa hiyo mimi najua yani content ya hiyo nyimbo, yani nilikuwa naandika nikifiriaje, unajua.
Wewe mwenyewe. Yeah.
Nampea story nzima ya nyimbo yangu kwamba mimi kipindi naandika nilikuwa naona this, this and this. Unajua. So yeye ataniambia okay, na mimi na 1 2 3. So tunachukua vile vitu ambavyo tunaona vina work hapo pamoja, idea yako na yangu, na tunashare.
Mnaunganisha. Yeah.
Tunafikishia tena management. Na yeye inasema idea yetu sisi ni hii na script ziko hivi na hivi, tunahitaji show nani location ya type hii, tunahitaji sehemu fulani hivi na hivi, unaona.
Yeah. Yeah.
Hiyo video ukiangalia unaweza ukaiona ni yani kama ya kawaida, lakini si ya kawaida.
Sio kawaida, ma shorts ni kali sana.
Alafu yani ukicheki hapo kuna hizo pepa hapo tulinua, yani ni nyingi tuliweka kama sehemu hiyo, yani yote.
Yeah. Yeah.
Unajua mtu akiangalia anaweza kujua kama hapo ni kwenye pori hivi.
True story, yeah.
Yeah, sio pori, hiyo ni sehemu tu kama hapo kwenye chumba, tukamajani au tukaninginiza nini. Kuna iko carpet tulinua so hizo na maana ni ile tunaruhusu akili kufanya kazi na kupata kitu poa.
Yeah.
Na ni video nzima ilifanyika location moja by the way.
True story. Location moja peke yake.
Yeah, hiyo ilikuwa ni ndani tu ya banda.
Lakini yeah.
Yeah.
Lakini set nzima ume create. Kuna jamaa ambao wanasema video huwaga sio expensive, ni zile vitu ambavyo utahitaji for the video ndio zinakuwa ziko na gharama sana.
Yeah. Expensive, yeah, yuko sawa.
Na director mwenyewe ambaye mko naye, sikuwa najua kwamba hii ni one location mpaka ukaieleza hapa.
Yeah.
Na sikuwa najua kwamba hii ni kama paper bag maker tu, alafu ina shine kwa umbali. Unaona kama kuna kiforest fulani, lakini
Yeah. Yeah.
noma. Huyu naye ulimtoa wapi huyu Vixen ambaye uko naye hapa? Kuna vibe kubwa sana.
Vixen ni mkubwa by the way. Ukipitia kuna ngoma ya Dayo ameshirikishwa yupo, kuna ngoma ya Loni Boy yupo, kuna ngoma ya Baraka the Prince na dogo gani inaitwa Mufro sijui yupo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni wa TZ huyo Vixen, na mpaka kesho anatamani kufanya kazi na Usagara Record.
Wacha.
Yaani the way jinsi tulimlipa ile tukiwa location kufanya, unajua yani hakuna maneno mengi ya.
Yeah. Analipwa pesa ngapi tuseme? Yaani mpaka anafurahi, mpaka anatamani afanye more and more. Basi kama kulipwa alilipwa vizuri, kama experience ya kufanya kazi ilikuwa easy. Alikuja mpaka Kenya kwa ajili ya project ama na nyinyi mlifanya huko?
Hiyo tulifanyia huko.
Oh, eh.
Yeah.
Noma kweli. How much pesa za Kitanzania huyu? Mpaka anasema video yenu next ni lini, nataka nitokee.
Sasa unataka tu tukadilie hivyo. Hiyo kama 300,000 ya TZ, I mean ni 15 ya huko.
Ya huku.
Yeah.
Vixens ni wako na role kubwa kabisa bana ya kucheza kwenye video. Niliona interview ya kuna msichana anaitwa sijui Official Nai or something.
Yeah, nampata.
Alikuwa anafanya interview the other day na Wasafi, akawa anasema kitambo video vixens wakifanya video inabidi na wao waende ma interview waanze kujipromote na nini, lakini siku hizi wakati vixen anajikuta kwenye ngoma kali na msanii mkali, alikuwa anapeana example na record ya Yatapita ya Diamond Platnumz, yani ule vixen automatically ameenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kuna ma vixens ambao pia ndo wanakuja through those songs mpaka wana own majina. Tunaona Ameloa, kuna mwingine anaitwa Ameloa sababu ya ngoma tu.
Yeah. Yeah.
Ma Gange alikuja hivyo hivyo tu mpaka aka maintain mpaka wa leo.
Yeah.
You know what I'm saying? Wewe pia unajaribu ku create ile moment, unajaribu kuwapa nafasi na warembo na wao watoke wafanye kenye wanaweza fanya, which is a very good thing, you know what I'm saying?
Yeah.
Hii idea ya kwenda kushoot Tanzania ilikuwa sababu video inahitaji ama sababu vitu mob sana zenye mlikuwa mnataka kutumia zilikuwa zinapatikana kule, so it's easier nyinyi muende closer to that location?
Hamna, yani hiyo hapo ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa tuko huko kwa sababu ya kufanya EP, alafu tukajikuta sasa tutachukua muda mwingi tu release kitu.
Yeah.
So tunahitaji tufanye kitu, tukasema tuko na nyimbo ambazo ziko tayari.
Okay.
Yes, tu bora tu hii time ambayo tupo huku tuna record, tulikuwa kama tuna mwezi mmoja huko tulienda.
Okay.
So tulisha record tukamaliza, tukasema hatuwezi kukaa mwezi mzima mpaka turudi.
Okay.
Unajua, so tuwape kitu mashabiki zetu kwa sababu wataona tumekaa gap muda mrefu, alafu unaona kama EP mpaka leo bado hatujaiachia, sijui unaona ni huu mwezi ndo tuachie.
Bado
So kabidi tuseme tushutini, alafu pia director wa shoot ni yupo huko.
ako huko.
So ilibidi tufanye naye kazi. I mean sasa atakuwa anafanya kazi pia na sisi sana tu.
Most of the time. Nataka tufanye kitu right now, MUH Talent, sababu of course one thing ambayo ina stand out kuhusu ni vocal ability yako ni noma sana.
Karibu sana, karibu.
Yani hakuna kubahatisha kabisa bana. Nataka hii record ya Vumba tuipige live, you know what I'm saying? Alafu Adox naye ataipiga baadaye. Lakini for now nataka nizime kila kitu, mic yako ndio itabaki ikiwa on hapa studio.
Na mimi niombe kitu kimoja.
Yeah.
Adox anipigie tu hiyo kwa chini, alafu watu wanisikie kwa wakiwa wana enjoy muziki mzuri.
Kwa chini. Yeah. True story iko hapo kabisa bwana.
Si ndio?
So ipige kama background fulani hivi.
Nataka tu enjoy muziki mzuri by the way, sinajua.
Yeah. Sio mbaya kabisa bana. Adox akitayarisha Vimba ya MUH Talent aipige live. Wanajeshi, remember kabisa kwamba EP yake inaitwa Touch na launch tarehe 26 na ticket zinabaiwa sasa online, lakini pia kuna physical locations ambazo ukitembelea tu unaweza ukapata ticket yako haraka sana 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 venye inafaa. You know what I'm saying? Unaweza ukatafuta namba ya 0719822771 mapema kabisa bana, sana ndo best bana. Waulize kuhusu ticket ya launch Touch the EP ya MUH Talent itafanyika like I said tarehe 26 kabisa bana this month hapa hapa Nakuru bana, Nakuru Players Theatre. Lakini pia ukitembelea Nakuru Prime Plaza second floor, kuna 61 Shoe Game iko pale, si ndio?
Yeah.
Wako na ticket kabisa bana pale, you know what I'm saying? Lakini unaweza uka inbox pia MUH Talent kwenye social media ama All It Music ama Wash Washare on it kwenye Instagram na Facebook, watakupa details kabisa bana zaidi venye na wewe unaweza ukajipatia bana EP ticket haraka sana.
Yeah.
Unaweza uka invite marafiki zako, by the way, wasanii 16 wa Nax Vegas ambao wanafanya poa, sio tu
Unyawa. Wanafanya poa, si ambao tu wanafanya poa by the way.
ambao ni wakali.
Kwanza performance itakuwa na bendi kwanza. Unajua, unajua so una feel iko kitu nikikwambia nini live, but wote ni watu ambao wana vocal kama Mu, wana yani sijui nisemaje.
Yeah.
Mimi sipendagi kuchocha sana. Tuache tu kazi ikaongee, si ndio?
Aya, Aziz, hebu tuchoche kiasi.
Mimi siachoche. Kuna bendi, yeah.
Kuna band kwenye launch. Yeah.
Kuna band, so watu watakuja kuperform na band. Wasanii wengi wataperform na band live, yani watapata mziki mzuri, wataenjoy. Kuna surprise nyingi by the way. Yani kutakuwa kuna red carpet, tutaenda live, kuna TV station hapo zitakuja, zitakuwa ziko live.
Nakubali.
Yani ni ukubwa by the way.
Yeah.
So yani wasanii wa kike wapo wengi, wengi, sio chini ya 7 kitu kama hicho, si ndio?
Wasanii wa kike wangapi? Sio chini ya 7.
Wako wengi.
Nimo Maibens ni baadhi ya hao wasanii, atakuwepo pia.
Yani atakuwepo by the way, yeah. So yani ni wasanii ni wengi wapo, wakina HBK watakuwa, yani nikikwambia kuna ukubwa mimi sihitaji, tunahitaji tufike, si ndio?
Yeah. Noma kweli. Bora mtu ajipatie tiketi yake haraka sana, bora mtu afuate maelekezo kabisa bana. Easy. Kama uko kwenye Instagram ama Facebook ama Twitter, like I said, unaweza kwa DM MUH Talent kabisa bana for the ticket, ama All It Music, ama wa share your net yani, ama unaweza DM Usagara Records tu kabisa bana, utapata maelekezo. Lakini kama uko Nakuru CBD saizi, najua kuna wanajeshi wengi tu ambao wako hiyo area code ya Prime Plaza, unaweza ukapitia bana second floor pale bana 61 Shoe Game, utapata tiketi yako, ama upige namba ya 0719827771 haraka sana, ni 300 peke yake, so hauna reason kabisa bana ya kukosa, na sio yako tu, waite pia marafiki zako, have some good time.
Yeah.
Na ni mwezi wa 3, so itakuwa moment poa. Wasanii zaidi ya 7 wa kike watakuwa pale, so najua Trevor naye atatokea, so it's official kwamba ni Omai Benz atakuwa, so sio mbaya. Tukirudi tunapiga live kabisa bana record ya Vimba ya MUH Talent, so stick around for that. Shout out to Sharif Mhonja, yeye ana show live kabisa bana kwenye Facebook ya Anga Caleb kwa C Sylvester Odinga na kucheki pia, anasema kazi safi sana, salimia msanii. Namuona pia Kelgaza the doctor anasema yo 0 to 100 real quick kabisa bana, tuko kwenye speaker. Chao pia na kucheki, unasema Nandi Hills Inasikiliza. I wish ningekuwa Nakuru nikuje launch ya hiyo EP sababu mmeitachisha sana.
Unyama sasa kuchichisha.
Lakini itakuwa live, si ndio? Si anaweza cheki.
Itakuwa live, anaweza check, yeah. Tutampa tu siku ya mwisho ambayo tutakuja hapa karibia na siku ya EP, siku moja kabla tutarudi tena interview, tutawaeleza sasa ni TV gani anaweza wakakaa tu nyumbani kwao kama hawajafika.
Yeah. Wacheki cheki.
Waangalie tu nyama ambayo itatendeka humo ndani, maana ni mwingi sana.
Alafu baadaye pia EP yenyewe tutaibuy kwenye stores mbalimbali, so kila msee atafeel vibe, I think so.
Itakuwepo tu. Yeah.
Sio mbaya kabisa bana. Ni saa 5 saa za Afrika Mashariki, dakika ni 40 right now. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Adox ako tayari na Vimba right now. Wacha tufanye mambo yetu. Ipigwa live, so hakuna kupanic.
Oh yeah. You call me proud man, yeah. We, sikia. Nimeshakupa moyo wangu wewe tu, zidisha upendo ni kuchore na tatu, pindua mwili wangu chini mpaka juu, kwenye moyo umekaa wewe tu. Nimeshakupa moyo wangu wewe tu, zidisha upendo ni kuchore na tatu, pindua mwili wangu chini mpaka juu, kwenye moyo umekaa wewe. Sema oh no no, zaidi yako sijaona wakuliziba pengo lako, na ukiniacha utaniumbua, basi nsitili mwenzako, zaidi yako sijaona wakuliziba pengo lako baby, na ukiniacha utaniumbua. Basi asema basi baby vimba ukiwa na mimi, basi baby vimba tena jamini, basi baby vimba tena jamini, basi baby vimba tena jamini. Oh, oh, oh. We.
Piga mapicha bana, tarehe 26 nini inatokea? Itakuwa live kabisa bana, venye umesikia right there kabisa bana. Inaitwa Vimba. That's a very nice video kabisa bana ya MUH Talent, 26th of this month. Usikose bana kutokea pale. Ni Brian toka Mau Narok, niko ndani ya show. Salute kabisa bana kwa wanajeshi wote wa Mau. Sema Brian, ni ngoma gani ungependa tukupigie? Na Mau sio mbali na Nakuru, you know what I'm saying? So 26 na huyu akijipanga anaweza akadondoka kabisa bana, check hizi ma live sessions, kutakuwa na band pale. So wasanii wengi wa Nakuru wana perform na band. Alafu sio shughuli ndogo bana. Lazima kuwe na vocals, lazima kuwe na pumzi ya kutosha. Hata Kenya wasanii wachache sana wana perform na band yani.
Ila Kenya kuko na wasanii ambao noma sana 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 Nakuru, wasanii wengi ambao nimekutana nao wanajua, but saa anajiulizaga, why, yani kwa nini, unajua, yani wao wenyewe yani kama wajitambui hivi, wajui nini wafanye, lakini ni wanoma by the way.
Yeah, ni wakali. Yeah.
So hiyo siku mimi naamini hakuna mtu mwenye atajutia kufika kuna hiyo day.
Yeah. True story, man.
Yeah.
We can't wait kabisa bana. Tusikilize Vumba one more time, tuko kwa Adox. Nikirudi nitakuwa naangalia baadhi ya comments ambazo nazicheki right now kwenye Facebook ya Anga Caleb. Kwa hiyo ni kadhaa kabisa bana kiukweli, lakini pia nikirudi nitakuwa na refresh na jinsi gani unaweza ukajipatia ticket kabisa bana kwa 10 Touch the EP launch ya MUH Talent ambayo itakuwa inafanyika tarehe 26. Hii ni vibe yetu na ni vibe kama lote.